Bwana, baada ya drama nyingi sana kupita, hivi sasa ni rasmi Manara na Zaylissa wameamua kututangazia ndoa sasa. Aisee, noma sana. Kama ilikuwa bado hujaipata hii, basi Haji Manara semaji pamoja na Zaylissa rasmi wamekwisha taja tarehe ya kufunga ndoa yao, na of course wameahidi ndoa hiyo itakuwa ni ya kitofauti sana na haijawahi tokea hapa nchini Tanzania. So kuna surprise nyingi sana ambazo Haji Manara amezimention, au sio bana? Okay, kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram, Haji Manara ameweza kushare picha akiwa na Zaylissa na kisha akaandika ujumbe mrefu sana wa kuelezea kuhusiana na hiyo siku ya ndoto yao. Picha yenyewe ni hii hapa ambayo unaiona, au sio? Walipiga picha hii wakiwa zao mbugani huko bana. Then wakaandika tarehe 18 Januari 2024, kisha hapo juu pameandikwa save the date. Hiyo imeandikwa katika picha. Sasa hebu tuende kwenye caption tusome, je, walimaanisha nini katika hiyo siku ya tarehe 18? Yes, caption yake ni hii hapa. Ameanza kuandika tuombe uhai tu na majaliwa, ila sinaga jambo dogo. Milima na mabonde pamoja na kila kiumbe hai ndani ya taifa hili zuri litajua nini kinafanyika siku hiyo. Vifurushi vya kingamuzi vitanunuliwa kwa wingi katika siku hiyo ya mshindo. Tanzania nzima itakuwa live kushuhudia kufungua mwaka. Huku kwa wiki nzima kabla tukiwa na foleni ya matukio makubwa ya kusindikiza tarehe 18 mwezi wa kwanza 2024. Nitaalika baadhi ya followers wangu kwa utaratibu maalum utakaotangazwa, na nikiona vipi naweza kufanyia kwa Mkapa tu. Kisha akamaliza kwa kumtagi Zaylissa na kuweka emoji za makopa, then akamaliza kuandika save the date tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2024, akaambatanisha na hashtag ya Buga and Zai Safari Tour. So hii ni caption ambayo inajieleza wazi kabisa, haihitaji hata kwenda tuition ili uweze kuelewa ni kipi ambacho Bugatti amemaanisha hapo, au sio bwana? Noma kabisa. So ameamua kuhalalisha rasmi, and of course kama alivyo mention mwenyewe ni kwamba surprise zitakuwa ni nyingi sana, au sio? And by the way, ili tukio litakuwa live, that's why akasema vingamuzi vitanunuliwa. Sasa kama vingamuzi vitanunuliwa, ili tukio litakuwa live wapi? Sio Zamaradi TV kweli? Noma kabisa. I guess watakuwa live Zamaradi TV hawa bwana. I say ni noma sana. So ni big surprise ambazo zinakuja kama ambavyo mwenyewe amemention hapo kwamba tutashuhudia matukio mfululizo kwa wiki nzima kabla ya ndoa yao, au sio? Noma sana. So of course drama zimekuwa ni nyingi sana kati ya wawili hawa. Tumeona clips zao nyingi sana zikitembea huko kwenye mitandao ya kijamii, na hii si kwa Haji pekee, hata Zaylissa naye pia bwana ameposti vitu vingi sana kuhusiana na Haji Manara. So sio kwamba eti Haji pekee ndio anamposti. Hizi ni baadhi ya post za ambazo utazipata katika page ya Zaylissa ukipitia pale, kama ambavyo unaona, hii ni page ya Zaylissa ambaye yeye amepost picha akiwa na Haji Manara, then akaandika caption ambayo inasomeka accept what is, let go of what was and have faith in what will be. So akimaanisha kwamba hebu pokea kile ambacho kinakuja kwako kwa wakati husika and then sahau ambacho kimepita, au sio? So noma kabisa, ameamua kumpokea Bugatti kwa mikono miwili. Posti ni nyingi sana za Haji Manara, picha ambazo zinamuonyesha Haji Manara akiwa na Zaylissa katika page ya Zaylissa, lakini pia posti ni nyingi sana za picha za Haji Manara akiwa na Zaylissa katika page ya Manara. So inaonyesha wazi kabisa hawa bwana wako serious sana kwa sasa, tofauti na watu ambao walikuwa wakidhania. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakihisi maybe hizi ni drama tu ama maybe wanafanya promo tu ya kitu fulani. Sasa tarehe ishatangazwa. Nini tena ambacho kimebaki? Ni mengi sana ambayo tumeshayaona, Na Manara ameshaanzisha ugomvi mwingi sana na wale watu wote ambao wanadai kwamba hizi ni drama, au sio? Tuliona juzi kati Haji Manara alimwashia moto mkali sana Baba Levo. Noma kabisa. Katika video zangu zilizopita hapo mkasa huo nilikusogezea live kabisa. Baba Levo bana, ye aliposti na kuandika kwamba moja kati ya kapo ambazo hazitofika hata mwezi wa 5 mwaka 2024 ni hii ya Haji Manara na Zaylissa. So Manara bwana akamaindi sana kitendo kile, akamfuata Baba Levo kupitia Instagram account yake and then akamshushia matusi mazito sana kwa madai ya Baba Levo. Kisha Baba Levo akarudi na kufuta ile posti, then akaandika posti nyingine kwamba jamani, nimetukanwa sana, nimeona tu nifute hii posti. Haji Manara akarudi pia katika hiyo posti mpya ya Baba Levo na kumwambia kwamba mimi usinifananishe na hao ambao umewazoea, mimi nitakunyoosha. So alimtangazia vita ya wazi kabisa. Hii inamaanisha kwamba Bugatti yupo serious sana, na si Baba Levo pekee, yeyote yule ambaye aliongea vibaya kuhusiana na Zaylissa, tumeona Haji Manara akimjibu wazi wazi na kutaka aachane kabisa na masuala ambayo hayamuhusu. So Bugatti yupo serious, japo wengi wanamkosoa na kudai kwamba umri umeenda, achane sana hivi vitoto vidogo ambavyo tumeona anaoa anaacha, anaoa anaacha. Huyu Zaylissa ni wa sita sasa. I say noma kweli. Lakini wengine wanadai kwamba huyu Zaylissa bado ni mke wa Dulla Makabila kwa sababu Dulla bado hajampa talaka. I don't know if it is true, lakini waja wanadai hivyo kwamba Dulla bado hajatoa talaka hapa. So Haji Manara anataka kuoa mke wa mtu, tutajua mbele ya safari, au sio? Wapo ambao walifika mbali zaidi na kudai kwamba Dulla aende akamshtaki Haji Manara kwa sababu anatembea na mke wake. Anyway, tutajua muda utakapofika, au sio? Yo, tusubiri tarehe 18 mwezi wa kwanza, then tutajua mbivu na mbichi ni zipi. Je, hii ni ndoa kweli ama kuna mauzauza ambayo walikuwa wanatuchezea nyuma ya pazia, au sio bana? Yo, subscribe Bongo Info right now ili uzidi kwa karibu zaidi na story zote za burudani. Ciao.